Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupiana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. E bwana, Mwijaku ameamua kumvaa Majizo mume wake na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, baada ya kuonekana kuna picha moja Majizo amempigia magoti Elizabeth Michael, alafu na Lulu kasimama akiwa na chumu lile tumbo kipindi bado ni mjamzito. Sasa Mwijaku ameamua kuandika maneno mazito, maneno mengi kumwambia unachokifanya Majizo kumpigia magoti mwanamke unakosea sana. Alafu hata kibiblia hata kimaandiko ya Mwenyezi Mungu yanakataza mwanaume kumpigia au binadamu kumpigia magoti binadamu wenzie. Ameweza kuquote baadhi ya maandiko kwenye Biblia na kusema kwamba kuna vifungu ambavyo vinaonyesha tunatakiwa kumsujudia na kumpigia magoti ni Mwenyezi Mungu peke yake na sio mwanadamu. Kwa hiyo Majizo, ulichokifanya umekosea sana kumpigia magoti mwanamke wako. Kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye ameweza kupost picha moja kabisa safi ya Elizabeth Michael pamoja na mume wake, alafu mume wake akiwa amepiga goti, amempigia goti mke wake ambaye ni Elizabeth Michael. Majizo huyo amepiga goti. Mwijaku akaja kusema kwamba ujuzi kamili wa maarifa ya Biblia unastahili zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Ujuzi kamili wa maarifa ya Biblia unastahili zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Tumeiga kila kitu toka kwa wazungu na kuacha mila na tamaduni zetu. Mwanaume kumpigia goti mwanamke ni udhaifu na ishara ya umaskini wa imani. Akaweka pale kitabu amekoti kwenye Warumi sura ya 14 mstari wa 11, akisema kwamba kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo asema Bwana, kila goti litapigwa mbele yangu na kila ulimi utamtukuza Mwenyezi Mungu. Akasema kwamba Mungu pekee ndiye anastahili kupigiwa magoti kwa unyenyekevu mkubwa sana. Anasema kwamba shida ipo kwenye kutafasiri maana ya maneno na kuelewa kile ulichokisoma. Najua ni ngumu kumeza, lakini ndio ukweli mtamu. Mkeo kabla yako alikuwa na mahusiano na wanaume wengine kaza wa kaza, na wewe kabla ya mkeo ulikuwa na wanawake kaza wa kaza. Iweje umpigie magoti mwanadamu mwenye pumzi ambaye sio mkamilifu? Mwijaku huyo anamvaa Majizo gopa, yani kwamba sasa mimi nasimama kwenye haki, naendelea kutoa funzo. Akasema kwamba hapa narudia, anasema kwamba najua ni ngumu kumeza, lakini ndio ukweli mtamu. Mkeo kabla ya kuwa na wewe alikuwa na mahusiano na mwanaume kaza wa kaza, na wewe pia kabla ya mkeo ulikuwa na wanawake kaza wa kaza. Iweje umpigie magoti mwanadamu mwenye pumzi ambaye sio mkamilifu? Akasema kwamba Zaburi 95 sura 95 mstari wa 6 inasema kwamba njoni tusujudu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu wetu muumba wetu. Na narudia Zaburi 95 sura 95 mstari wa 6 unasema kwamba njoni tusujudu kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Akasema kwamba Musa mtumishi wa Mungu hakumpigia magoti mkewe Zipora. Sasa kama Musa aliweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana na hakumpigia magoti mkewe Zipora, wewe ni nani umpigie magoti mchumba wako au mke wako? Kama Mfalme Solomoni au Suleiman alikuwa na wanawake 700 na vimada 300, angewezaje kupiga magoti kwa wanawake 1000? Tuna masikio na hatusikii, tuna macho lakini hatuoni. Anaendelea kusema kwamba tunasema kwamba tuna masikio na hatusikii, ila tuna macho lakini hatuoni. Ujuzi kamili wa maarifa ya Biblia unastahili zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Zaburi 90, sura ya 95 6, njoni tumsujudie na kumwabudu Mwenyezi Mungu, tupige magoti mbele zake, vitu kama vile. Akasema kwamba all in all, hongera Boss Majizo, nimejaribu kukukumbusha tu maandiko matakatifu. Alafu akasema kwamba ask Mwijaku, hashtag hatukufundishi, see you at the top. Kwa hiyo kosa kubwa alilofanya Majizo ni kuonekana anapiga picha na mke wake alafu anampigia magoti. Kwa Mwijaku hicho kitu hajakipenda.
Ikabidi akikemee, akaandika ujumbe mrefu akiongelea kwamba sio vizuri kumpigia magoti mke wako kwa sababu Mwenyezi Mungu tu ndo anastahili kupigiwa magoti na sio mwanamke. Kwa hiyo sio mwanamke tu, hata wewe mwanamke kumpigia magoti mpenzi wako mwanaume hauruhusiwi. Kwa hiyo hata kama umekoseana, basi tafuta namna ya kumwomba msamaha, lakini sio kumwomba msamaha kwa kupiga magoti kulingana na Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku leo bana ameamua kufunguka na kumfungukia Majizo kwamba bana unachokifanya kumpigia magoti mwanamke sio vizuri, kwa sababu kabla hajawa na wewe alikuwa na wanawake, alikuwa na wanaume wengine tofauti tofauti, na wewe kabla hujawa naye ulikuwa na wanawake tofauti tofauti. Sasa unampigaje mtu mwanamke ambaye sio mkamilifu au mwanaume ambaye sio mkamilifu unampigia magoti, wakati Mwenyezi Mungu pekee ndo katuagiza tupige magoti na tusujudu mbele zake, alafu wewe unaenda kumpigia magoti mwanamke. Sasa lakini Mwijaku wewe ni hatari sana kiukweli. Sawa, upo sahihi sana kwa sababu unatukumbusha sometime lakini sasa hapo ungefuata hata private, sio kumwambia live hivyo. Unajua yule ni bosi, unajua, alafu ni mtu ana jina kubwa sana. Sasa unapokuja kumwanika kwenye mitandao ya kijamii vitu kama hivi inakuwa sio vizuri, inakuwa haipendezi. It's better kumfuata private au kwa watu kam DM kampa mafungu kama vifungu hapa sawa. Najua unasoma Biblia lakini hebu Majizo, hebu soma fungu hili na hili na hili. Kitendo cha kumpigia kumsujudia mwanadamu mwenzio inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ni bora ungefanya njia nyingine na sio kufanya ulichokifanya. Lakini kumoja kumwanika kwenye mitandao ya kijamii inakuwa haipendezi, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo Mwijaku bana, mimi naona sawa umetoa elimu, lakini hatujui mhusika au wahusika wanajisikiaje. Ndio sometimes unajikuta ugomvi unakuwa unatokea au mastaa kutokuelewana, nyie watu wafanya biashara nini, kutokuelewana kuna kuwepo sana kwa sababu ya mambo kama haya. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana mtu ukamtafuta ukatafuta namna ya kuweza kuwakilisha ujumbe huo ambao umekusudia kufika kwake na sio kwenda straight kuandika ujumbe mzito kwenda kwa kumhusika mwenyewe, inaweza kusababisha ugomvi. Ilikuwa ni baadhi ya ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Majizo pamoja na Elizabeth Michael, lakini kwa bahati mbaya akawa ameufuta. Mimi nilikuwa nimeshauchukua, nikasema acha ni share na mashabiki wa Together alichokiandika Mwijaku kwenda kwa Majizo. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako basi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Na wewe kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya Together Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati kila siku, ili ujihakikishie kabisa hupitwi na chochote, kwa sababu sisi hatuishiwi, mambo ni mengi ila muda ndo mchache. Tukutane baadaye endapo God akibless.